Habari njema kutoka Yami Yami.
Hii hapa ni video ya Paula akiwa na mtoto wake huyu anaitwa Amara. Amara ni mmoja kati ya watoto ambao wamekuja na nyota kali sana hapa Tanzania, na kwa haraka haraka nyota ya Amara utaweza ukaifananisha kidogo na ya Tiffah. Nakumbuka vizuri Tiffah kipindi ambacho amezaliwa 2015 kama sio 2016. Kipindi kile makampuni mbalimbali moja kwa moja yalimfuata Tiffah kwa ajili ya kufanya matangazo ya NMB na vitu kama hivyo. Hivyo alikuwa ni mtoto ambaye ana nyota kali sana na alikubalika sana hapa Tanzania. Na moja kwa moja nyota hiyo imekuja kwa Amara, mtoto wa Paula pamoja na Marioo. Sasa kuna hapa video inamuonesha Paula hapa jinsi ambavyo anaelezea hizi pampers za watoto, na utaona jinsi ambavyo anajieleza vizuri kabisa. Na hapo chini kwenye comments watu wengi wanasema jamani, mtoto huyu amekuja na nyota kali sana, na pia ni kama amekuja kumsafisha Paula. Unajua kuna kipindi ambacho watu wengi walianza kumshushia heshima Paula na kumdharau Paula na vitu kama hivyo enzi zile za Rayvanny, lakini this time Paula amekuwa ni mama ambaye anakubalika, lakini pia mama ambaye anaheshimika vizuri kabisa. Yeyote heshima imekuja baada tu ya Amara kupatikana, ndio maana watu wengi wanasema mtoto huyu amerudisha heshima ya Paula na sasa hivi amekuwa ni mama bora kabisa, na of course ana inspire mabinti wengi sana hapa Tanzania ambao wanamtazama Paula na vitu kama hivyo. Basi hapo chini tukutane kwa pamoja na utaniandikia komenti yako yoyote kuhusiana na jinsi ambavyo Paula anakubalika sasa hivi na Watanzania, lakini pia nyota ya mtoto wa Paula ilivyokuwa nzuri na anavyokubalika na Watanzania pia. Asante sana mtangazaji, anaitwa Hansi David HD. Andika komenti yako hapo chini kwa habari na story mbalimbali.